Dakika 9 zinakatika baada ya mwendo wa saa 3 asubuhi, the last hour ndani ya Maisha Asubuhi. And of course tumemuhijack wakili George Kithi, alikuwa kwenye sister station yetu ya Spice FM, na tukasema hatuwezi kumwacha tu aende hivi hivi mpaka apitie ndani ya radio zaidi ya radio, angalau aweze kusalimia watu kwenye radio zaidi ya radio. Naitwa Solomon Zuli.
Mimi niite Sugar Boy, Sugar Boy the Q boy.
And of course tuko naye wakili George Kithi, alipigania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi katika uchaguzi mkuu uliopita.
Naam.
Karibu sana wakili, good to see you.
Asante. Good to see you, siku nyingi.
Siku nyingi sana by the way.
Nashukuru sana. Mungu mwema, tumekutana.
Ah, nice, nice.
Asante.
2027 bado eh?
Lazima. Lazima.
Lazima. Kiti gani?
Ugavana kunyeshe kwa kijua, hiyo ni lazima.
Ugavana. Ehe. Katika kaunti ya Kilifi.
Yes.
Usha decide utaenda na paa ama utaenda manake the last time tukizungumza ulikuwa na maneno makali sana kuhusiana na chama cha PAA.
Nimedecide siendi na paa. Na I can't.
What happened?
Bad things happened. Betrayal, nini. Vitu vingi nitakupa story.
From who?
Wewe niite siku nyingi. It takes 3 hours to explain myself. Masaa 3 bwana. Wewe niite.
Nani alikucheza? Former governor, Speaker Kingi ndo alikucheza?
But of course. I mean, but of course. I'm telling you with time nitakueleza. But muhimu pia wajua vyama kuna competitiveness.
Yes.
So lazima ukubali kwamba interest huwa zipo. So lazima kuwe kuna ushindani wa hizo interest.
Yeah.
I think if you expect kuwe na loyalty ndani ya chama, vile mnavyopanga watu usiku wanakuzamia kivingine.
Yes. Okay.
Kwa hivyo I think tafuta mahali ambapo you have a commanding space, ama una usemi katika decisions, na si mahali ambapo tegemea watu wengine wawe na usemi.
Yeah.
I think that's the learning point so far.
Yeah. But he was a good friend of yours. Speaker Kingi was a good friend of yours, wakili.
That's not politics. Haurafiki hakuna cha siasa kabisa. Like they say, no permanent friends, no permanent enemies.
Yeah.
Kwa hivyo mnaweza kuwa marafiki, lakini kama interest yangu inakuwa served kitofauti.
Yeah.
For instance, mimi niwe speaker lakini wewe nikuumize, nitakuwa speaker na si alikuwa speaker.
Yeah.
That's the point. So I think lazima uelewe kwamba katika siasa kuna urafiki.
Munaongea by the way.
Yes, we do. I mean, we are professional colleagues, we are friends. So we do talk.
Okay.
But wewe si unywa chai pamoja, we talk.
Oh, lakini haumwambiagi hizi story.
I do. Sana.
Anasemaje?
He smiles it away. That's the professional politician's way
Okay.
to get away over something. But let me tell you this way.
Yes.
Katika jamii mambo mengi hufanyika.
Okay.
Tuko wazima, we can fight for another day.
Yeah.
That is more important. Mimi nashukuru for purpose of kule kwetu Pwani, tuna kiti kama cha uspika, and I pray for him azidi kupata nafasi kama hizo na azitumie kwa manufaa ya watu wa Pwani.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Mimi nami of course I have to struggle on my own. I can't rely on him. Siwezi kumtegemea.
Yeah.
Acha nijipiganie kivyangu.
Yes.
So I'm not here, sitai complain siku moja kwamba mbona hakunisaidia. No. I trusted some people.
Yeah.
They were not worth the trust. Hakuwa ni mimi ni waamini, lakini mbona niliwaamini. Kwa hivyo makosa labda ni wacha nijiangalie mimi mwenyewe.
All right. Yeah.
Niseme ulilipa school fees. Kwa hiyo kampeni ulispend pesa zako, si ndio? But ulilipa school fees ukajua siasa ni nini.
Yes. Yes.
Sasa deal with politics as it is.
Alright, nataka tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho kina happen Tanzania. Lakini Sugar, unakumbuka tulikuwa na former CS hapa Bi Aisha Jumwa sometimes back, na akasema hakuna Kithi hawezi kunishinda mimi. There's no way Kithi atanishinda.
Let me tell you something.
Yes.
In Kilifi County katika uchaguzi ujao kutakuwa na number 1 na number 2.
Okay.
Forget number 3. Number 1 na number 2. So there's the incumbent and myself.
Okay.
Mmoja atakuwa number 1, mmoja atakuwa number 2. Take it to the bank.
Okay.
But they take it to the bank. Yeah. There'll be Gideon Mung'aro and there'll be me.
Yes.
One of us will be number 1 between us, and one of us will be number 2.
It's a two horse race.
Yes. The rest, wacha nikwambie, the rest can do what they want.
Okay.
Mbinde nini, piga kelele utakavyoweza. Kilifi County katika ugavana kuna Gideon Mung'aro incumbent, anamtaja kwa sababu ni incumbent.
Yes. Yes.
Na mimi kati ya sisi wawili mmoja atakuwa number 1 na mmoja atakuwa number 2.
Mmoja atakuwa number 2, okay.
Na najua nani atakuwa number 1.
Nani atakuwa number 1?
Si ni mimi.
Umejiamini sana wakili.
Yes, I do. I can't fail twice. I know hiyo Kilifi naijua vizuri sana. And the beauty is, the beauty is, People underestimate my capacity.
With what dynamics, wakili? Yes. Yeah, okay. Yes.
That is the best.
Yeah.
Yani huyu kijana ni wa Nairobi, hajui Kilifi, he doesn't know what to do.
Yeah. Yes.
Mimi George Kithi, Kilifi nishaijua vizuri sana.
Ushaijua saizi.
Let me tell you,
Yes.
I have advantages with the others don't have.
Which is what?
Nikikwambia nitakuwa natoa siri. Nikikwambia sasa nitakuwa nakwambia siri, lakini zipo. Sasa wacha nifanye hivi.
Yes.
Si tuko na mwaka mmoja. Watch this space.
Yes.
In fact, watch from hii November to December.
Yeah.
Alafu mwaka ujao. Wajua kuna watu pale tumewaachia. Baada ya uchaguzi tuliwaachia miaka miwili na nusu, miaka mitatu, wakafanya watakalo.
Yeah.
Na Jose Mourinho, sijui kama unapenda mpira.
Yeah.
Jose Mourinho alipokuwa Chelsea alisema, because watu walimcriticize sana alipokuwa anacheza nyuma sana.
Yeah. Yeah.
Akasema whoever has the ball commits the foul.
Yes. Whoever has the ball commits the foul.
Is that true? Commits the foul. Is that true?
Yes, very true.
Yes. Mung'aro leo hii hanuki marashi kwa watu wa Kilifi.
Yeah. Yeah. He has the ball, so he has committed the foul.
Lawama iko kwake.
Hanuki marashi. Wajua nikisema nanuka nini utanilaumu, lakini nakwambia hanuki
Yes.
Anuki marashi.
marashi.
Ananuka nini?
Hanuki marashi.
Kulikuwa na conversation ambayo tulikuwa nayo na Sugar Boy, I think sometimes last week, na tukawa tunasema ya kwamba George Kithi really put up a spirited campaign, oiled campaign by the way, na tukawa tunaulizana hajalan kwa sababu
I think there's something called passion.
you basically were gambling, George Kithi, wakili.
Let me tell you, in politics, that's not my understanding of politics.
Yes.
There's something called introductory note.
Yes.
Kwa majina naitwa George Kithi, natoka mahali fulani.
Yes.
Si ndio?
Yes.
That's the introduction. Hata kama unaandika insha, so utaanza na introduction.
Very true.
Yes, you must make it perfect.
Okay.
I think I did it.
Okay.
My introduction to politics in Kilifi, I think, was good.
Okay.
I mean, hapo tukubaliane.
Yeah.
Now it is the execution of politics.
Okay.
Even that one, I'll be perfect.
Yes. All right.
Yes.
We wish you the very best, wakili.
Najiamini, I mean, because I'm very methodical.
I hope when you... Yeah.
But I take a step at a time.
Okay.
Watch, learn, take the next step. That's how I work.
Yeah. I hope when you get the seat, you'll still be picking our calls, wakili.
No. Anytime. By the way, let me tell you, media is a powerful tool to communicate to the public.
Yes.
Yani ni chombo muhimu sana cha kuweza kuwashiriana na watu.
Yeah.
So you can't do away with it. Kama una akili finyu utawa avoid.
Yeah.
Lakini kama unataka kwamba ujieleze, because you can do so many good things na watu hawakuelewi kwamba ninafanya hiki ili tupate hiki, nifanyie, lakini kwa sababu hujawaeleza, utaeleza kivipi?
Yeah.
There must be a medium of communication.
Okay.
Kwa hivyo ni nyinyi kaka zangu.
Yeah.
Kwa hivyo pia naomba mnisaidie. Nikipata, nyinyi pia mshapata.
Okay. Umesikia, Sugar?
Yeah. Being a tool pia.
No, it's a promise because you need to thrive within that environment.
Yes.
Investment has to thrive.
Of course. Yes.
Eh?
Very true.
Lazima watu wasome, lazima maji yapatikane.
Yeah.
Baadhi kwetu kuna shida ya maji.
Very true. Very true.
Mbinde kweli kule kwetu watu mpaka mahoteli yanataka kufungwa, lecture mengine washafungwa.
Very true. Yeah.
I mean, we have a crisis, water problem. Tukiziongea of course inasema ni siasa, but it's a problem because hakuna mtu ana management.
Yes.
Unajua shida ni nini?
Yes.
Akili ni muhimu.
Yeah.
Ukichoka na shida ambayo kwa akili huwezi kuitafakari ili upate suluhisho, that's the problem. And you'll do it if ile akili haijashughulishwa na shida na kutafuta suluhisho.
Okay. Yeah.
What you need to do is upate shida, na zitakuwapo leo na miaka 100 ijayo.
All right.
Shida iwapo na unaweza kuitafakari na kuitafuta suluhisho. That is what leadership is as far as I'm concerned.
Okay.
Lakini kama ukipata shida kidogo unatoka nje uvute sigara, no. No. Hiyo sio bwana. Na huyo ni mchezo, that's a joke.
Na wakili pia, kwa upande mwingine Magarini kuna by election.
Yes.
These are your people.
Yes.
Labda wapatie mwelekeo.
Mimi nasema hivi ya kwamba watu wa Magarini waamue kiongozi wao wanayemtaka. Lakini najua kwamba kiongozi bora kati ya wale ambao wanasimama kule ni nani.
Okay.
Okay? Tafadhali mbwembwe za watu kutoka kwengine, hususan kutoka bara, waje Kilifi wakiita ati ni ngome yao ni bedroom, ndo watu waambie tupigie nani, that has to stop. Chagua mtu kwa sababu atakupa suluhu ya matatizo ambayo yako kule. Na pia historia, because you can't change. Bwana, kama ulikuwa unapata 0 hesabu leo utapata 100. Kwa hivyo you won't hutageuka. Issue ni Kama mtu alikuwa katika uongozi na mmemuona na ule msururu wake amekuwa hatendi, leo hii useme kwa sababu tumpe mwaka mmoja ili amalize. Amalize nini? What is there to finish? A day wasted in life never comes. For instance, nikwambie leo kama kuna msichana kule kwetu, na mnaongea kuhusu kwetu, hajaenda high school, hajaenda secondary kwa sababu ya school fees, kesho ako vipi? Give me one year.
Okay.
Huyo atapata mtoto. Umemharibia, hujamharibia?
Yeah.
So in that one year, what damage can you cause? Alafu unaambia kwa sababu bado mwaka mmoja uchaguzi ujao, tumpe tu. I mean, akili finyu. Kama ana deserve kupewa apewe bwana. Kama hadeserve kupewa, why can't we be impatient? Mbona tungoje ngoje?
Who is the best option? Best option.
Best option ni ule watu wa Magarini watachagua, lakini nimekwambia ya kwamba iwe ni uamuzi wa watu wa Magarini, isiwe ni kwa sababu watu wametoka bara kuja waambia watu wa Magarini what to do.
Vugu vugu.
Let it be a home solution. Wacha kwamba watu wa Magarini wenyewe waamue. Na mimi najua ya kwamba kuna watu ambao wanasukumwa na kwa sababu ya chama peke yake. Kule kwetu tumekuwa we've been slaves of political parties, especially vyama vya bara.
Yeah.
Tumekuwa, we've been slaves.
Na wanasema wakili ya kwamba whether you like it or not, wakili, it's true ya kwamba Kilifi County or rather Pwani ni bedroom ya chama cha ODM for a long time.
No, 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 ni bedroom ya baba, si bedroom ya ODM.
Okay.
We didn't respect ODM, tulikuwa tuna respect baba. Is he there?
No.
Is there anybody to respect?
Okay.
So, and let me tell you what a colony is.
Yes.
A colony si mzungu alipokuja hapa akatu, yes, that's true. Si alienda. Colony ni mtu wa kutoka nje aje kwako nyumbani akwambie utaoga hivi, utakula hivi, watoto wafanye hivi. That's colonization.
Okay.
Kwa nini chama cha kutoka Nyanza kinaitwa ODM kije kwetu Pwani kituongoze, kiwe ndo kinasema?
Yes. Yes.
Right now baba aliondoka, hakuna Mgiriama Mchonyi ameulizwa what is the decision. Sasa tumweke nani pale? Si waliweka Oburu?
Yeah.
Why? Kwa sababu ni ya Kijaluo. I mean, let's put it that way. Politics is ethnic and it's local. Ni ya nyumbani. Kwetu nyumbani tunasikiza kwamba aya, Oburu amewekwa, sasa yuaja kwetu kuja kutuambia chagueni huyu as who?
But wakili, you don't have a strong political party. Let's also face it. You don't have it.
Yes, there's always a starting point. Hao pia walianzia mahali wakafika na ODM pale wamefika.
Okay. Yeah.
There's always a starting point.
Okay.
Si ndio? We can't be a slave every day, can we? Should we?
Yeah, no. Okay.
So hakuna justification ati kwa sababu wako strong political party tuendelee kuishi vile tunavyoishi. It can happen. At least not forever. At least not today and 100 years to come. No. Mungu aliumba hii dunia, si ndio? Na akaiumba na misimu.
Yeah.
Msimu wa ODM umeisha. Let me tell you, utasambaratika. Msimu umeisha. Yes. The time KANU ilikuwa kule pwani na ikaenda.
Okay.
Kuna time hata Karisa Maitha alikuwa kwa DP.
Okay.
NAK si ilienda.
Okay.
ODM haitaenda. Itakuwa hivyo for the next 60 years.
Not true.
Huu ndo msimu, at least in my lifetime today, in my youthful lifetime, nione ODM imeenda na chama cha pwani kimetawala kule kwetu.
Yes.
Tuwe na semi zetu on the table.
Chama gani hichi ambacho mshaanza kusalitiana, wakili?
Watch this space. Nirudie, watch this space.
All right.
Yes.
We are watching it.
Yes, let's watch it.
Okay.
Kwa nini isiwezekane?
Okay.
Kwa nini isiwezekane kwamba watu wa pwani wawe na chama? Let's go to the negotiating table on a political party.
Okay.
Si kuna Wiper, si kuna ODM, si kuna DCP.
Yeah. Yes.
Kutakuwa na chama cha pwani, we go to the table. And not PA, of course PA is corrupted right now. I mean, mtu unakuwa governor, alafu ndugu yako anakuja na kuwa sijui.
All right.
It's a family party.
Yeah.
So forget about that. There will be a solution. At least najua Mungu hajatupa watu wa pwani.
All right.
I'm sure about that. Yeah. And they don't have to be slaves, eh?
Okay.
Mungu hajaumba watu wa pwani wawe slaves wa vyama vya kutoka bara. That's not true.
All right. Wakili, kabla tujazungumzia kuhusiana na stori za Tanzania kwa Mama Samia Suluhu Hassan, utabadilisha nini kwenye hii kaunti ya Kilifi if you are elected governor?
Everything. Everything. Kuna maji, watoto wanasoma, kuna miundo msingi, what are the companies, kuna employment.
Okay. All right.
Ile bahari bro, bahari ile, hulimi, hupandi, wenzetu huko wanapanda kahawa, chai, nini, kule hulimi, hupalilii, hakuna cha mbolea, si pesticides nini.
Yes. All right. Okay.
It's extractive. Ni kama vile una migodi ya gold. It's extractive. Unaenda unachimba dhahabu unatoa.
Okay.
Unaingia unatoa rasilimali.
Yeah.
You know how God created hii dunia ni hivi.
Yes.
Akaumba nchi kavu na masuala yake ya rasilimali, akaumba bahari na masuala yake ya rasilimali.
All right.
Sisi tuna nchi kavu kama Kilifi. In fact, nimeona watu wa Pwani wanakuja kununua mashamba yetu sana kule kwetu kwa sababu kwao kumeisha.
Yeah, true.
Kwa hivyo sisi we have the advantage ya land and therefore investments, ndio.
Okay. Yes.
Number two,
Yes.
bahari Murang'a haina, Kakamega haina, Kisumu haina.
Yeah.
Sisi ndo tuna bahari unlimited, unlimited.
Yes. Okay.
Kwale, Tana River na Lamu, we are the ones with the longest coastal line, watu wa Kilifi.
Yes. Very true.
Mombasa ni kadogo pale pale tu, ushaona.
Yeah.
Number three, unaweza exploit ile bahari vile unavyotaka.
Yes.
Ona ile port ya Mombasa ile ilijenga Changamwe, Magongo, Denyenye, Kwale, all the way to Mtwapa, hata Shanzu.
Very true. Very true.
Ni kwa sababu ya port ya Mombasa. The whole ecosystem ya economics.
Yes.
Kwa sababu ya nini? Ya bahari. You can't have a port kama una bahari.
Yeah.
Na sisi je?
Okay.
Na sisi je?
Yeah.
Utaona vile Lamu itakavyogeuka kwa sababu ya port.
Okay.
You can have ports kwa sababu ile coastline yetu ya Kilifi. I mean, alafu extractive material, dhahabu, bahari ni dhahabu kwetu. So when you tell me change, change is inevitable. And change has to be new.
Yeah.
Huwezi kuchange na mtu ashakuwa hapo na hakugeuza kitu. Change is new and we are the new people.
Okay. All right. Sugar. George Kithi is very convincing. He's a lawyer anyway. You are very convincing.
Muhimu.
You're a lawyer.
Muhimu. Bro, kama una kura nipigie. Na kama kwenu si Kilifi, chukua kura uje nipigie.
Mimi kwetu ni Kilifi, by the way.
Mimi nakwambia just 5.
You are very convincing, but you're a lawyer, wakili.
Can I tell you something? Can I tell you something?
Yes.
Nipe 5 years.
Okay.
Just 5 years. In fact, the mechanism to remove a governor iko hapo through parliament, si ndio?
Yes. Yes.
But give me 5 years and then now assess me where Kilifi will be vis-a-vis counties zingine za hapa Kenya.
Okay. Yes. Okay.
I mean, I've seen governors from other up countries, they're jokers, and yet they are moving forward. So it means ours is a bigger joke.
Yeah. Wakili, Tanzania. Whatever is happening kwa taifa la Mama Samia Suluhu Hassan, what do you make of it, wakili, in terms of na human rights na yale ambayo yana happen kule Tanzania, wakili?
Mimi nafikiri, to be honest, what must give in must give in.
Okay.
Okay? Kuna, like I've said, kuna misimu, the generations.
Yes.
Ushaelewa? Unaweza kukandamiza mtu for long. Baadaye comes atasema haiwezekani.
Okay.
Kwa mfano, wewe ingia kule nyumbani kule kwetu, unajua kuna matundu matundu, zile nyumba za udongo zile.
Yes.
Paka ingie ndani, umfunge yale matundu yote na madirisha, kwa sababu we don't even need madirisha kule kwetu.
Yes. Yes.
Alafu anze kumuua. Kumuua unaweza kumuua kweli, but huyo paka will fight back.
Yes.
Kutakuwa na makelele, watu washangaa huko nje kuna nini.
Yeah.
Wale wa Tanzania kwa muda mrefu wamekandamizwa katika itikadi za kisiasa ambazo binadamu anaweza kuzivumilia, lakini si kwa kila wakati.
Yes. All right.
Unajua ucommunist ni udictatorship.
Okay.
Yeah? Now that is one thing.
Okay.
Number two is Tanzania iko na makabila mengi hata kushinda Kenya.
Yes.
Alafu kuna narrative kwamba hakuna ukabila.
Yes.
I have been there.
Okay.
Mtu yote ambaye ako Tanzania atakwambia ukabila upo, lakini haujapewa kipaumbele, na nitakuelezea kihivi.
Okay.
Katika dunia we must have divisions. That's why we're different.
Yes.
Unajua wewe ni mrefu, mimi ni mfupi.
Yeah.
Nimejipima hapa. Wewe mrefu, mimi mfupi. Wengine wakawa weupe, wengine wakawa weusi, wengine wakawa na ngozi nyeupe ya Kiarabu ama ya Kizungu, wengine wakawa Afrika.
True, akili. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tuko tofauti. So kuna distinct features, kuna tofauti ambazo zitakuwepo. Zile tofauti ni nyingi kwa binadamu.
Yeah.
Mwingine ni lugha, mwingine anaongea polepole, mwingine anaongea pole sana, mwingine tulisoma naye, mwingine hajasoma naye, mwingine amesoma, mwingine hajasoma, mwingine ana pesa, mwingine hana pesa, mwingine ni Muislamu, mwingine ni Mkristo.
Yeah.
Ushaelewana? Kwa hivyo the divisions, areas za mgawanyiko zipo katika jamii.
Yes. Yeah.
Lakini kuna kile ambacho kinapewa kipaumbele.
Okay.
Hapa Kenya, what divides us, ile iko dominant ambayo inatugawanya ni ukabila, sivyo?
Yeah, true.
So we are managing it.
Okay.
In fact tunasema kwamba hakuna kabila moja linaweza chukua sijui sekta moja peke yake.
Yeah.
There's a way tunajimanage. Ipo, lakini tunajimanage pole kwa sababu tushazoea, tunaishi nao.
Yeah. Uh-huh. Okay.
Kule saa hii ndo inaanza kutokezea.
Okay.
Number two, that is one. Kwa hivyo ukabila upo Tanzania.
Yes. Okay.
Number two, na muhimu ni kwamba wale pia what is dominant apart from ukabila ambao sasa ndio unaibuka sana ni there's an issue of religion ambao pia it is emerging.
Yes. Yeah. Uh-huh. Okay. Okay. Uh-huh.
It has been bottled, lakini it's emerging.
Yes. Okay.
Number three, Ni mkataba uliokuwapo wakati huo, wakati wa Karume na Nyerere, ambao leo hii it is unsustainable, haiwezekani.
Okay. Hii ya kwamba rais akitoka sijui akitoka Zanzibar. Yes.
Zanzibar iwe na rais wao, alafu Tanzania bara iwe na rais wa kutoka Tanzania bara, lakini makamu wa kutoka Zanzibar.
All right. Aha.
Of course hiyo ilikuwa ni kuplacate Zanzibar ikubali kuingia katika muungano kwa sababu haikutaka. And then bunge la Zanzibar lina donate wabunge wao kwa bunge kuu la Tanzania bara.
All right.
Ushaona?
Yeah.
Lakini ushirikiano huo si kwa kila kitu.
Okay.
Kuna vitu ambao Zanzibar inafanya yenyewe as distinct kama nchi ya kivyake, na Tanzania ya muungano inafanya, na Tanzania bara pia inafanya.
Uh-huh. All right. Uh-huh. Okay. Yeah. Uh-huh. All right.
Kwa mfano, kitu kidogo tu, elimu.
Uh-huh.
Elimu ziko tofauti.
Yes.
Pili, sports. Ushasikia kuna timu ya taifa ya Zanzibar na timu ya taifa ya Tanzania bara.
Yeah. Ya Tanzania bara ya.
Okay?
Yes.
Ni kwa sababu kuna mambo ambayo yako tofauti.
All right.
Leo hii kunao wasomi katika Zanzibar wanauliza ni kwa nini tuendelee kuwa tunalipa malipo ya taxes kwa Tanzania kuu na hayaji kwetu Tanzania, kwetu Zanzibar.
Yeah. Yeah. Zanzibar. Kwa Zanzibar, yes.
Pili, pia watu wa Tanzania kuu wanasema sisi kama makabila ya huku na watu wa huku, ni kwa nini rais atoke Zanzibar na rais wao na pia Tanzania bara rais atoke Zanzibar?
Yeah. All right.
Now that's a valid question. Hiyo ni swali la utawala na ni muhimu.
Yes. Very true. Very true.
Now ile friction ikaingia ndani ya siasa, obviously it's a political process, ndo maswali yanaibuka na kuulizwa, but because CCM ni chama ambacho kimekuwa na kama KANU iwe leo inaendelea, ama vile vyama vya kwanza kwa vya 1960s wewe vinataka kutuongoza in the 60s.
Yes. All right.
So we had to reform the process, kwa sababu tuna environment tofauti leo, wao hawajatoka huko.
All right. Okay.
Kwa hivyo tuseme ule wakati wa vuguvugu la multipartyism na kugeuza mageuzo ambayo tulikuwa nao mpaka tukapata katiba mpya, wao ndio wanaanza kuibuka kutoka hapo, kwa sababu kunao wasomi wanauliza, kuna generation inauliza maswali.
Yes. Yeah. Okay. All right.
The fact that it was right 60 years ago haimaanishi kwamba leo hii bado ni sawa, kwa sababu community na society ime evolve.
All right.
Lakini mbinu za ambazo zinatumika ku maintain order, social order katika community lazima pia zigeuke.
Yes.
Kwa mfano leo kuna mitandao, tunajieleza real time, we can communicate as Kenyans, ndio?
Yes. Yeah.
We've done it before, we have organized ourselves before namna hiyo.
Yeah. Very true. Very true.
Lakini kule sasa, although environment yao ni sawa na Kenya, ni kwamba ule ukandamizaji wa karne ama siku zilizopita ndo ukandamizaji unaendelea hii.
Yes.
You can't kill today and get away with it because the whole world exists kama village moja.
No. Very true. They will see actually, wakili.
Hatujaona maafa kule.
Yeah. Tumeona.
So it is not an island of peace, it's pretense.
Okay.
Lakini wacha nieleze hivi kwamba ile amani ambayo ilikuwa pale, ikiwa kwamba hakuna haki na utenda haki, amani haiwezi kudumu.
Yes. Yeah. Okay.
Amani inaweza kuwapo leo ni kwa sababu ya kuvumilia kwamba kesho kutakuwa na afueni. Kwa mfano, haina haja tuanze vita kwa sababu mwaka ujao ama baada ya miaka miwili tunaenda uchaguzi.
Yeah.
Kwa hivyo tumbadilishe. Ikifika hapo ya kwamba tunataka sauti zetu zisikike, alafu wewe wale ambao itasikika kwa sababu ya viongozi wetu unawashika unawatoa, kwa hivyo sauti zote hazisikiki. How do you want us to express ourselves? Tutaingia barabarani.
Right, true.
Tukiingia kwa barabarani utatua.
True.
Alafu sasa uhusiano wa sisi na wewe unayotuongoza, it cannot be the same again.
Yeah.
I mean, Tanzania is never the same again.
Yes.
It doesn't matter what happens from now.
Yes.
Kihistoria Tanzania haiwezi. In fact sasa unajua kuna kitu inaitwa constitutional moment, wakati ambapo katiba lazima iangaliwe upya, whether it is serving the people or not, this is the time.
Yeah. Okay. Yeah. This is the time. Is the time. Dakika 33 zinakatika baada ya mwendo wa saa 3. Wakili, thank you so much. I wish we had time tungezungumza zaidi, but kwa sababu tumekuhijack, I hope tuta kupata next time tupige hii story. Kama tutapata hiyo masaa 3, we need to listen to whatever happened between you and Speaker Kingi. I hope we will have that time, wakili, but thank you so much for coming through.
Tupange wakati, nashukuru.
And of course I will give you my vote, wakili.
Asante.
Don't worry, I will give you my vote.
Atujalie, Mungu atujalie. Asante sana. Na ukipata mwingine na mwingine, mwambie.
I will. Sugar yako.
But last time I said, mimi niko Kwale.
Awe sema yako vipi? Asante.
Niko Kwale, niko Kwale.
Uko kwa basi vuka feri.
Ndio mimi nataka nikwambie, last time Mama Aisha Juma alikuwa hapa, alimwambia the same thing. Nitakupatia kura.
Akasemaje? Niambie akasemaje?
Alimwambia hivyo hivyo kwamba atampea kura yake.
Awe vipi wewe?
No.
Ngoja nikwambie. Wacha muulize. Wacha muulize.
Yeah.
Alikupa shilingi ngapi?
Nitakupa zaidi.
Basi wacha tuzime. Wakili George Kithi, and of course amesema 2027 is going for the governorship katika county ya 003, that is Kilifi County. Wakili, wacha nizime mic alafu tutazungumza.
Asante.